Hallelujah.
Hebu inua sauti yako, mwambie Mungu, sema na moyo wangu siku hii ya pekee sana. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu wa ajabu katikati ya miungu, hakuna Mungu aliye kwa mfano wako. Umetamalaki, umeinuliwa juu. Asante kwa ajili ya kanisa lako, na asubuhi ya leo umetuita katika umati huu mkubwa namna hii, na unapenda kusema na mioyo yetu. E Bwana, ninakusihi useme na kanisa lako, useme nasi. Mioyo yetu inatamani kusikia kutoka kwako. Uibariki siku hii katika jina lako Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Salama rohoni, ni salama rohoni mwangu, salama, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. Imba salama, salama rohoni, rohoni, ni salama rohoni mwangu. Nionapo amani kama shwari, au nionapo shida, kwa mambo yote umenijulisha, kwa mambo yote umenijulisha, rohoni ni salama rohoni mwangu. Salama, salama rohoni, rohoni salama, ni salama rohoni mwangu. Salama, salama rohoni, rohoni salama, ni salama rohoni mwangu.
Inua mikono yako, mpigie tena Mungu makofi ya shangwe na vigelegele. Hallelujah. Amen. Mungu awabariki sana ndugu zetu wa Praise and Worship Team. Na mimi nayo heshima kubwa sana kuwakaribisha wote nyumbani mwa Bwana alfajiri ya leo. Ni siku ambayo Mungu ameifanya na sisi tutaishangilia na kuifurahia. Ni mwanzo wa juma jingine tena la baraka katika maisha yetu. Hebu tumpigie Mungu makofi mengi kabisa na vigelegele Mungu aliyetuleta katika nyumba yake. Asubuhi ya leo ninayo heshima kubwa kabisa kumshukuru Mungu sana. Katikati yetu tuna mchungaji mgeni anaitwa Mchungaji Raheli Aweso, na yeye ni mchungaji anayetumika makao makuu ya kanisa la Kiinjili la Kilutheri kule Arusha, na yuko kwenye dawati la wanawake. Ni mchungaji tumemuomba, amefanya huduma hapa ya semina ya kina mama siku ya Jumamosi na jana Jumapili. Ni mgeni wetu. Kwa hiyo ninakukaribisha sana mchungaji katika ibada hii ya Morning Glory. Karibu sana. Angalau useme tu kwa sauti, waisikie sauti yako, angalau waelewe kuna mchungaji mgeni. Amen. Karibu sana.
Bwana asifiwe. Mchungaji mpendwa, mtumishi wa Mungu, mchungaji baba yetu, wainjilisti wa Kristo wote, ninamshukuru Mungu sana ambaye ametupa neema hii. Jana niliwaambia nami naogopa kuona utukufu huu mkubwa sana. Ninaendelea kumshukuru Mungu kwa sababu nimekuwepo katikati yenu, nimeona haya mambo makuu na roho yangu imeburudika. Mbarikiwe na Bwana Yesu. Asanteni sana.
Mungu akubariki sana mchungaji. Hebu tumpigie Mungu vigelegele vya shangwe kabisa. Na aliniambia jana, na jana pia alihubiri katika ibada ya Jumapili, na kwa bahati nzuri sana amekuwa mwandishi mzuri wa vitabu vingi vizuri vya theolojia, Na nakala ya vitabu vyake vitakuwa pale nje kwa yule mzee wetu anayeuza vitabu. Kuna vitabu vizuri sana vya kiuchumi, titles mbalimbali. Kuna kitabu kimoja nimekipenda sana, kimeandikwa Una Nini Mkononi Mwako. Na nimemuomba kwa sasa tunaendelea na shule hii, lakini kwa wakati tutamuita at least kwa wiki moja apate kusema nasi. Ni mchungaji mwenye uwezo na maono makubwa sana. Haleluya. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya mchungaji huyu. Na jambo jingine, wangapi ambao walishirikiana pamoja nasi ibada ya The Night of Glory usiku ule wa juzi, na wangapi ambao hawakufika lakini walitusikia kwa njia ya radio? Haleluya. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya ibada ile, ilikuwa ya baraka na Mungu aliwahudumia watu wake. Kuwepo kwenye ibada usiku, na nilipewa nafasi ya kwanza kuhubiri tangu saa 7, alikuwa jambo rahisi sana, lakini Mungu amelihudumia kanisa lake. Bwana asifiwe. Mabibi na mabwana, kipekee kabisa tunamshukuru Mungu ambaye ametupa nafasi ya kuwa na wiki jingine tena, na leo hapa tunamshukuru Mungu sana kipekee. Mchungaji huyu ambaye amependa kusali pamoja nasi, amedrive kutoka mbali sana huko alikoshukia, na akasema anatamani kujifunza kwa sababu kule Arusha usharika wa Kijenge wameanzisha nao ibada ya Morning Glory, na yeye pia leo anataka kufanya utafiti wa kuona namna ambavyo zile sharika za mjini zinaweza zikawa na ibada za Morning Glory. Kwa hiyo ni heshima kubwa Mungu anatupa, tunaendelea kuzaa huko mikoani na mahali mahali. Na mheshimiwa mchungaji, hawa sio Waluteri watupu, wanatoka madhehebu mbalimbali. Sasa ili nikuthibitishie, ngoja niwasimamishe watu ambao sio Waluteri ila wanatoka madhehebu mbalimbali, Pentecostal, Sabato, Islamic, Hindu, sijui Catholic. Hebu simameni. Simameni tu. Hawa wanatoka madhehebu mengine. Kwa hiyo Waluteri ni hawa wachache sana ambao ni karibu 30%, lakini tunaenda nao, wanaendelea kuokoka taratibu. Haleluya. Haleluya, mpigie Mungu makofi mengi. Mabibi na mabwana, naomba uchukue Biblia yako pamoja nami asubuhi ya leo. Fungua Biblia yako pamoja nami katika kitabu cha Mathayo. Mathayo mlango wa pili. Mathayo mlango wa pili mstari wa kwanza mpaka wa 12. Mathayo mlango wa pili mstari wa kwanza mpaka wa 12. Mathayo mlango wa pili mstari wa kwanza mpaka wa 12. Na mimi nawatangulia kusoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Neno la Mungu linasema hivi: Yesu alipozaliwa katika Betlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliiona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Kwa maana tuliiona nyota yake, tuliiona, sio tumeiona, tuliiona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Kama Biblia hiyo ni ya kwako, nisaidie kuunderline hapo tafadhali. Kwa maana tuliiona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Basi mfalme Herode aliposikia hayo alifadhaika, na Yerusalemu pia pamoja naye. Akakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi wa watu, akatafuta habari kwao, Kristo azaliwa wapi? Nao wakamwambia, katika Betlehemu ya Uyahudi, kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na manabii, nawe Betlehemu nchi ya Yuda, huu mdogo kamwe katika wajumbe wa Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu wa Israeli. Kisha Herode akawaita wale mamajusi faraghani, akapata kwao hakika ya muda tangu ilipoonekana ile nyota. Akawapeleka Betlehemu, Akasema, shikeni njia mkaulize sana mambo ya mtoto, na mkiisha kumwona nileteeni habari, ili mimi nami niende nimsujudie. Nao waliposikia maneno ya mfalme walishika njia, na tazama, ile nyota walioiona mashariki ikawatangulia, hata ikaenda ikasimama juu ya mahali alipokuwapo mtoto. Nao walipoiona ile nyota walifurahi furaha kubwa mno. Wakaingia nyumbani, wakamwona mtoto pamoja na Mariamu mamaye, wakaanguka wakamsujudia. Nao walipokwisha kufungua hazina zao, wakamtolea tunu, dhahabu na uvumba na manemane. Nao wakiisha kuonywa na Mungu katika ndoto wasimrudie Herode, wakaenda zao kwa njia nyingine. Hebu naomba usome pamoja nami kitabu cha Hesabu pia. Hesabu mlango wa 24 mstari wa 17. Hesabu mlango wa 24 mstari wa 17. Hesabu 24:17. Neno la Mungu lasema hivi: namuona lakini si sasa, namtazama lakini si karibu. Nyota itatokea katika Yakobo, na fimbo ya enzi itainuka katika Israeli, nayo itazipiga-piga pembe za Moabu na kuwavunja-vunja wana wote wa ghasia. Naomba nirudie. Nalimuona, namuona, namuona, lakini si sasa. Namtazama, lakini si karibu. Nyota itatokea katika Yakobo, na fimbo ya enzi itainuka katika Israeli, nayo itazipiga-piga pembe za Moabu na kuwavunja-vunja wote wana wa ghasia. Amen. Tutulie tuombe. Mungu Mwenyezi, Mfalme Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, umetupa nafasi ya kukaa chini ya wingu lako, na katika wingu hili unapenda kusema nasi katika hema yako takatifu. Umesema nasi Mungu wetu, na hata sasa tunatazamia na kungoja na kusubiri sana malangoni pako. Usinyamaze, useme nasi. Hivyo wabariki watoto wako wote walioingia katika ibada hii, kila mtu kwa lugha yake na kwa namna yake. Useme na mioyo yetu tukusikie, katika jina lako Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, ulibariki neno lako. Amen. Mabibi na mabwana, leo ni siku ya 14 na tumeendelea sana na ujumbe wetu, semina yetu ya ndani katika shule hii ya uponyaji juu ya kichwa kinachosema usiasi maono ya mbinguni. Na kichwa hiki tunakijenga katika kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 26 mstari wa 19b. Biblia inasema sikuyaasi yale maono ya mbinguni. Paulo mtume anajitetea mbele za mfalme Agripa akimwambia, e mfalme Agripa, kwa maana sikuyaasi yale maono ya mbinguni. Na hapa tumezungumza juu ya maono ya mbinguni, lakini tuna neno kuu linalobeba mafundisho yetu katika kitabu cha Ufunuo Yohana mlango wa 11, mlango wa 3 mstari wa 11, anaposema shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako. Na hapo tunapata mawazo ya kitheolojia, tunawezaje kushika sana maono yetu, and how to hold your vision. Unawezaje kushika maono ya kwako? How to hold your vision. Tumejifunza mambo mengi kadha wa kadha, lakini juzi Ijumaa tulipata nafasi ya kuzungumza katika kichwa kinachosema maono ya mbinguni yanavyowindwa na kuzimu. Maono ya mbinguni yanavyowindwa na kuzimu. Namna ambavyo maono yanayotoka kwa Mungu yanavyowindwa na kuzimu. Tukamwangalia Musa kabla ya kuzaliwa kwake tu, marufuku ya mtoto wa kiume ilishapigwa. Maono ya mbinguni yanavyowindwa na kuzimu.
Leo tunataka kusogea mbele kidogo na tunataka kumwangalia Yesu kama mtoto mwenye maono anayezaliwa akiwa amebeba kusudi la Mungu, lakini mwenye maono ya kuwa mwokozi wa ulimwengu, maono makubwa sana duniani kuwahi kutokea. Lakini kwa kadiri ya maono makubwa yaliyo ndani ya mtu, na vita vya yale maono vinakuwa halikadhalika. Na hapa tuna kichwa kinachosema maono yako na roho ya Herode. Maono yako na roho ya Herode. Kwa nini? Nyota yako ilionekana, sio imeonekana au itaonekana. Nyota yako ilionekana toka mashariki. Na mimi nataka nifafanue hapo kidogo, nyota yako kuonekana, ilionekana toka mashariki. Tunaposema nyota yako ilionekana toka mashariki, na hawa mamajusi wanapofika kumwambia mfalme Herode, yuko wapi mfalme wa Wayahudi? Maana tuliiona nyota yake toka mashariki. Tunamaanisha kitu gani? Labda nifafanue tu hicho kichwa kabla sijaingia ndani kufundisha. Tunaposema nyota kuonekana mashariki, tunamaanisha nyota. Na hapa tunaposema nyota, nafikiri mnanielewa sana nyewe Waswahili wa Dar es Salaam. Ni kisimati, ni bahati, ni utiisho, ni ability, uwezo, a very private and special ability ambayo mtu anayo katika maisha ya kwake. Na ni haiba tunasema, ni kibali, ndio inatafsiriwa nyota, ni heshima na ni utukufu vile vile ambao mtu anakuwa amebeba katika utu wake. Wakati mwingine tunasema ni uteka. Biblia inasema ndipo Mungu akaugeuza uteka wa Ayubu. Ni uteka, ndicho kitu ambacho tunazungumza hapa, kinachomsababisha mtu mmoja kutofautiana na mwingine. Haleluya. Sasa tunaposema nyota ilionekana mashariki, tunamaanisha ilionekana mapema. Uwezo wa mtu unaonekana mapema, na mahali pengine unaonekana kabla mtu hajazaliwa. Nilifafanua juzi kidogo, lakini leo nataka nikuthibitishie kwa maandiko. Na Biblia inasema nyota yake tuliiona toka mashariki. Mashariki ni mapema, mashariki ni alfajiri. Kuna mashariki na magharibi. Kiswahili ukisikia nitaamka mashariki, ujue ataamka asubuhi. Na ukisikia nitalala magharibi, ni kwamba analala jioni au atafika jioni. Nasema naweza nikafika kwako mashariki au nikafika magharibi. Waswahili wazuri wanafahamu pia kuna swala ya magharibi. Halo? Ni ya jioni. Kwa hiyo nachotaka kuzungumza hapa, na Waswahili wa Dar es Salaam wanasema hivi, nyota njema huonekana asubuhi. Nyota njema huonekana asubuhi. Unaweza ukatafsiri hilo neno tu kwamba ni labda nyota njema huonekana asubuhi, ni asubuhi kabla ya mapambazuko, ni alfajiri mno. Hapa anaposema tuliiona nyota yako toka mashariki, tuliiona kabla. Jua huwa linachomoza kutoka mashariki na linazama magharibi, si ndio? Na dunia inajizungusha katika mhimili wake kutoka wapi? Mashariki kwenda magharibi, si ndio? Kwa hiyo anaposema hapa tuliiona nyota yake kutoka mashariki, anamaanisha kwamba tuliiona hiyo nyota mapema sana. Na katika Biblia tafsiri ya haraka ambayo tunasema nyota hii ilionekana lini, haikuonekana tu wakati ule akina mamajusi au wakati siku Yesu anazaliwa katika Bethlehemu ya Yuda peke yake. Hapana, ilionekana, watheolojia tunasema miaka takriban karibu 4000 kabla Kristo hajazaliwa. Kwa sababu hapa katika kitabu cha Hesabu tumesoma ya kwamba kuna mchawi ambaye aliitwa kwenda kulaani Israeli, na yeye anaitwa Balaki. Alialikwa na Balaamu kwa ajili ya kwenda kulaani taifa la Israeli. Na Balaki alipokuwa na laani akashindwa kulaani.
Mara tatu, pamoja na madhabahu zilizojengwa mara tatu za kuilaani Israeli. Lakini Israeli ilishindwa kulaaniwa, na ndipo Balaamu alipokuwa anaagana na Balaki kurudi nyumbani. Ni mchawi, ni mganga wa kienyeji, ameitwa kuja kuroga na ameshindwa kuroga. Aliposimama ili kulaani, kuanga, kusemea maneno mabaya, kinywa chake kilikamatwa na akabariki mara tatu. Na mwisho wa mara tatu akasema, hakika hakuna uganga kwa Israeli wala hakuna uchawi kwa Yakobo. Kama kuna washindi wangepiga makofi hapo, yanaeleweka. Biblia ninayosoma inaniambia ilikuwa ni mapema mno, wakati anaondoka ndipo aliposema maneno haya. Akamwambia Balaamu, namuona lakini si sasa, namtazama lakini si karibu, nyota itatokea katika Yakobo. Anamaanisha juu ya kiti cha enzi na mtu ambaye atakuja kuzaliwa katika taifa la Israeli, ya kwamba ndani yake kuna mtu mkuu atakayezaliwa na fimbo yake ya enzi itavunjavunja falme na mamlaka. Kwa hiyo nyota hii ya Yesu kuzaliwa ilionekana mapema na ilionekana kwa bahati mbaya, haikuonekana sana. Labda manabii akina Isaya walitabiri katika ulimwengu wa roho kwa sababu waliona manabii, na pengine Wayahudi au Waibrania walikuwa wanawezekana, wengine wachache hawakuweza kuelewa, lakini wachawi walielewa mapema kabla wengine hawajaelewa. Kwa nini? Nyota ile ilionekana mashariki. Haleluya! Na ilionekana mapema zaidi. Na ndiposa Yesu baada ya miaka kadhaa, elfu kadhaa, anakuja kuzaliwa katika Bethlehemu ya Yuda. Na hawa mamajusi, wengine mnakisikia mamajusi huwa mnaamini kabisa kama labda ni makuhani au ni wachungaji. Mamajusi ni wasomaji wa nyota, ni watu ambao wanasoma nyota. Hapa palikuwa na mtu maarufu msomaji wa nyota anaitwa Sheikh Yahya. Yaani hawa ni design ya Sheikh Yahya, Sheikh Yahya fulani hivi. Na hawa wana tabia ya kusoma nyota na kuona kwa umbali na kunajimu, wanajimu wanaoweza kutabiri. Na wao katika hali yao ya unajimu walikuwa na vitabu viko library pia, kwa sababu mchawi huyu Balaki alipoondoka bila shaka aliacha maandiko kadha wa kadha. Na hawa wanapofika kusoma na kufanya utafiti na kuona katika ramli zao, wanagundua kuna nyota, wanaiona nyota hii kutoka mashariki, mtoto wa ajabu amezaliwa Bethlehem. Na wanasafiri upesi sana wakiwa wamebeba na zawadi zao, wanakwenda kuthibitisha kile ambacho mchawi wao wa zamani au babu yao wa miaka mingi, mchawi mwenzao alisema hivi, hakika hapana uganga kwa Yakobo wala hakuna uchawi kwa Israeli. Na wao wakaenda kusujudia. Ndio maana nimekuwa nikiwaambia watu wa Mungu waliookoka, kuzimu ilishasujudu kwa ajili yetu. Wewe sio mtu wa kuogopa mapepo wala uwanga wala laana. Kama kuna washindi wangepiga makofi ya shangwe na vigelegele. Biblia inasema hakika hapana uganga kwa Yakobo wala hakuna uchawi kwa Israeli. Haleluya. Walipofika wakafika nyumbani kwa Herode. Na walipofika kwa Herode wakamwambia, yuko wapi mfalme wa Wayahudi aliyezaliwa? Maana tumeiona nyota yake toka mashariki. Na Herode aliwafahamu kwa sababu naye alikuwa ni mtawala mwenye kutawala wakati mwingine kwa nguvu ya giza. Kwa hiyo aliwajua kama hawa ni Kalumanzila original, na hapa wanachosema ni serious issue. Akawauliza habari ya nyota, akasema tuliiona nyota yake kutoka mashariki na sisi tumekuja kumsujudia. Hebu fikiri kama ni mtu ambaye unamtegemea kukupa dawa, anakuambia kuna kiboko cha kwetu amezaliwa na sisi tumekuja kumsujudia. Ni kwamba there is no hope, hakuna tumaini tena lililobaki kwa ajili ye wale ambao wanakusaidia wanaposema ninakwenda kusujudia. My God, my Lord. Nasema Mungu aliyepo ndani yenu ni Mungu mwenye nguvu, ni Mungu aokoae, ni Mungu mwenye uweza, ni Mungu asiyekuacha ukaibika, ni Mungu anayeweza kutenda mambo makuu. Piga makofi mengi kabisa na vigelegele, sema haleluya. Biblia inasema walipokuwa wanazungumza, Herode akawaita makuhani na waandishi na watu wa Torati. Anawauliza, katika kusoma soma kwenu Biblia mnagundua ya kwamba mfalme wa Wayahudi atazaliwa wapi?
Asema ni katika Bethlehemu ya Yuda. Kwa hiyo wale wakaondoka wakaenda Bethlehemu ya Yuda, lakini wakati huo huo pia Herode akawaomba, tafadhali mnapokwenda mkimwona mtoto mje mniambie ili na mimi niende nikamsujudie. Biblia inasema ya kwamba wale mamajusi walipotoka tu nje yake waliona tena nyota yake iking'aa, na wao wakaenda mpaka wakafika mahali mtoto yupo, wakamsujudia, wakatoa na zawadi, wakatoa na sadaka zao na manemane na vitu vingi vya thamani na dhahabu, wakatoa mbele za Bwana wa mabwana, kwa sababu kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri ya kwamba Yesu ni Bwana wa mabwana. Washindi wangepiga makofi. Haleluya! Mabibi na mabwana, mawazo yangu leo sifundishi sana somo hili. Tumekuwa tukihubiri sana wakati wa Christmas na bado mwezi mmoja ujao. Lakini kile ambacho nataka kufundisha hapa, nataka kufundisha namna ambavyo maono yako na roho ya Herode. Maono yako na roho ya Herode. Biblia inasema Herode akasubiri wale mamajusi warudi, hawakurudi. Kwa sababu malaika wa Bwana aliwaonya njiani, akawaambia hamtarudi kwa Herode kwenda kumwambia habari za mtoto. Wakarudia njiani, wakaenda kwa njia nyingine. Na ndiyo maana kila mara ninataka kusema hivi, kwa nini tunasema na Biblia inasema shika sana ulicho nacho? Ni shika sana ulicho nacho, kwa sababu kuna roho ya Herode inayotafuta maono ya kwako, na kuna maono ya watu wengi wamezaliwa na yakauawa na Herode. Na tutaangalia mambo machache hapa na roho ya Herode. Biblia inasema hapo Herode alipoona mamajusi wamemdhihaki, hawakurudi kumletea mahali mtoto alipo. Alichokifanya ni kuhesabu tangu wakati mamajusi walipopita nyumbani kwake, na yeye kama Farao akaanza kuua watoto wote wa tangu wakati ule mpaka wakati mamajusi walipopita nyumbani kwake, akaanza kuwaua, na kukawa na kilio kikubwa. Na Biblia inasema sauti imesikika Rama, Raheli akiwalilia watoto wake, asikubali kubembelezwa maana hawapo. Kile nataka kuzungumza hapa ni kitu gani? Ni namna ambavyo roho ya Herode inavyopambana na maono. Na kabla sijaendelea mbele, upate kufahamu ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, ni mtoto aliyezaliwa katika utabiri wa manabii, na ni mtoto ambaye amezaliwa kwa utabiri wa manabii na malaika Gabrieli akija kwa Mariamu, na ana maono ya kipekee yaliyowekwa ndani yake na Mungu mwenyewe, na namna ambavyo roho ya Herode ilipambana kuua haya maono kabla ya kufikia wakati wake. Na wakati ninaendelea, lazima upate kujifahamu ya kwamba namna ambavyo roho ya Herode pia imeweza kupambana na maisha ya kwako na vitu ambavyo vimetokea maishani na ambavyo wakati mwingine vimeblock maono ya kwako. Mabibi na mabwana, juzi nilifundisha kwamba ukifanya tathmini utagundua watoto au watu waliofanya mambo makubwa kwenye jamii wakiwa watoto, kuna vitu ambavyo vilitokea, magonjwa, wengine walishambuliwa, na wengine wenye maono makubwa kabisa. Roho ya Herode inaweza ikasababisha ndoa ikavunjika, kama ni mtoto ambaye ana IQ nzuri na atakuja kufaa jamii, unaweza ukashangaa separation ya ndoa ili kutokea family crisis na mtoto huyu ashindwe kwenda shule. Lakini sio hivyo, kuna nyingine zinagharamia mpaka mzazi mmoja afe, kama sio wote wawili wafe, ili mtoto huyu awe yatima akose kuendelea mbele. Roho ya Herode. Na unaweza ukaniambia, mchungaji, unasema nini? Nasema hivi, ni jambo la kawaida kabisa lile ambalo Herode alifanya kuua watoto, lakini ahimidiwe Mungu kwa sababu wakati Herode anajipanga kuua maono ya Yesu, Mungu alituma malaika wakawaambia wale mamajusi, msimrudie. Lakini hata hivyo, baadaye malaika wa Bwana walisema na Yusufu na Mariamu, wakaenda Misri kulelewa, wakawa wakimbizi, wakaja Afrika na wakalelewa hapa kwetu Afrika. Ndio maana nimekuwa nikisema kila mara, Waafrika sio watu wanyonge. Tuliweza kumuhifadhi mwana wa Mungu hapa akiwa mkimbizi. Kwa hiyo we are not poor. Hatuwezi kubaki, tuna haki za kwetu za kudai. Piga vigelegele vya shangwe.
Wakati mwingine mimi nikiomba namwambiaga Bwana Yesu, naomba ufanye hata upendeleo maalum. Unajua ukienda kwa bosi na ukiona hakuelewi lazima umkumbushe. Namwambiaga Bwana Yesu, naomba ufanye upendeleo maalum, hasa ukumbuke na mimi ni Mwafrika. Na ukumbuke hapa tulikulea, ulikuwa uchinjwe na Herode na maono yako yaishe. Miongoni mwa mambo ambayo tulifanya Waafrika ni kuhakikisha maono ya kwako ya kuwa mwana wa Mungu yanabaki pale pale. Tulikuhifadhi, ulikunywa maji yetu hapa ya mto Naili. Mto Naili unatoka ziwa Victoria. Nepi zako zilifuliwa na maji kutoka ziwa Victoria hapo ukiwa Egypt, na ulikunywa maji ya hapa kwetu. Tafadhali chonde chonde, hilo faili la maombi ya kwangu naomba lisogee. Sijui kama kuna watu ambao wananielewa sawa sawa. We are not poor. Sisi ni vision in power. Sije ukafikiria Waafrika ni watu wanyonge wanyonge, na wala usijidharau. Ni vision in power. Tena hatukumuhifadhi hapa tu peke yake, siku ambayo alikuja akiwa mkimbizi na mama yake hapa na nepi zake zikafuliwa hapa kwetu. Lakini hata siku ambayo anakwenda msalabani alikutana na Mnegro, Mwafrika, Nigeria, mtu wa Afrika Kaskazini, ndiye alibeba msalaba wa Yesu akiwa ametoka shamba, na lilikuwa lina nguvu kama msukuma sukuma fulani hivi. Kwa hiyo akabeba ule msalaba akahakikisha anamsaidia Mwokozi na ulimwengu unapata kukombolewa. Mara mbili tumehusika kukomboa dunia. Kwa hiyo lazima tuna haki za kwetu, tuna majasho. Mchungaji Raheli, tuna majasho ya kwetu na ni lazima tuyapokee. Wanaopokea ni hao. Pokea kwa jina la Yesu Kristo. Piga makofi ya shangwe, sema haleluya. Mabibi na mabwana, kile ninachotaka kuzungumza hapa ni kwamba roho ya Herode ikabaki kule ikihangaika kuua watoto, kati malaika wa Bwana amemwambia Yesu aje Afrika na akalelewa hapa. Nazungumza nini juu ya roho ya Herode na nyota yako kuonekana ikiwa mashariki? Nyota yako kuonekana au ilionekana mashariki, toka mashariki. Ninamaanisha hivi, na twende taratibu. Ni jambo la kawaida kabisa. Kuna watu wanaoteseka kwa waume zao, yani umeolewa kwenye ndoa unasafa, au umeoa na kwenye ndoa unasafa. Na hasa hili nizungumze kwa akina mama zaidi. Kuna akina mama wengi wana imani ya kwamba mateso walionayo kwa waume zao yako kwenye ile familia walikoolewa. Hayo ni makosa makubwa mara nyingi. Mara nyingine roho la Herode lililokuwa limepambana na maisha yako kabla ya kuolewa, likikukosakosa na bahati nzuri ukaolewa, linatangulia kwa mume wako. Unaweza ukasema mchungaji, hapana, kwa namna ambavyo mawifi zangu wamenipeleka, ni wao, ni wao, sio mimi. Twende taratibu. Mimi ni mchungaji, nafunga ndoa, na kuna wakati, na ni jambo la kawaida bibi harusi na bwana harusi wakiwa hapa madhabahuni, alafu ukimwambia hapa, anakuwa bubu. Umewahi kusikia? Anakuwa bubu, hawezi kuongea. Kule Marangu tunasema nawa ndili, yaani kuwa ndili, anakuwa hajiwezi. Nimewahi kusikia habari za maandalizi na send off imeshafanyika na kesho ni harusi, alafu ghafla bwana harusi anatoweka au bibi harusi anatoroka, mnabaki na sare zenu hapo. Imewahi kutokea? Sasa kama imewahi kutokea, je, huyu bibi harusi haya mateso alionayo, na mmoja alituacha hapa Dar es Salaam, dada yetu mmoja, kwa kweli Mungu atusamehe, tuliaibika vibaya mno. Tumesubiri kanisani, kwanza alitutoroka ghafla, kumbe ameshakata na tiketi ya ndege. Tunamtafuta Dar es Salaam nzima, yeye ameshatangulia Moshi. Baadaye tukaja tukampata siku ya tatu, sare, ubwabwa, pilau vyote vimevunda sasa. Lakini tulipokwenda kumkuta alikuwa hajielewi elewi. Juzi tulisikia kwenye magazeti kuna bibi mmoja, bibi harusi mmoja kule Lole, tena kijijini kabisa, ametoroka akamwacha bibi bwana harusi, akwenda kanisani, akaenda akakutwa pori la wapi huko, amechanganyikiwa, hata jina lake hajui. Sasa nataka nikuulize, mateso haya yametoka kwa mumeo tena? Maana yake wewe unalalamikaga huku nateswa, huteswi. Kuna roho limesafiri na wewe, na ni roho ya Herode ya kuua maono. Kwa nini? Ilionekana nyota yako toka mashariki. Ngoja tuende taratibu.
Tuliwahi kumwombea mama mchungaji mmoja, ni mama mchungaji, ni binti ameolewa nyumbani kwa askofu na mtoto wa askofu, na mtoto huyo wa askofu ni mchungaji. Kwa hiyo ameolewa kwenye familia ya Kikristo sana, akitokea familia ya kawaida kabisa. Na mama yake mzazi kumbe hakupenda binti huyo kuolewa. Fikiri anavaa na gauni kabisa na sare na kila kitu na send off na kitchen party, lakini moyo wake haujafurahia. Nini? Roho ya Herode ya kuua maono iko ndani yake. Hata yeye mwenyewe ukimuuliza hana habari. Unajua yule mama mchungaji alikuwa ni balaa kwenye hiyo familia ya askofu. Alimtukana mpaka askofu. Na watu wakashangaa. Lakini ndoa ikawa ina mgogoro mkubwa. Nikiwa mchungaji wa Kunduchi na Mastai. Mimi nilikuwa mchungaji mwanafunzi na Mastai alikuwa mchungaji kiongozi. Tukaletewa huyo mama mchungaji kutoka huko mikoani alikotolewa. Akaja pale tukafanya maombi kwa ajili yake. Tukakuta ana mamizimu ya hali ya juu. Lakini tukagundua mapepo mengine yaliyokuwa ndani ambayo kiukweli ndoa ya mchungaji ilikuwa kwenye msukosuko mkubwa sana. Na yeye mwenyewe alizaa mtoto mmoja alafu akamaliza miaka 15 bila kupata mtoto mwingine. Na kila mara anakuwa kwenye bleeding ya hali ya juu. Mpaka amepimwa, mpaka amepelekwa mpaka Ujerumani. Lakini haijulikani kwamba hiyo bleeding inatoka wapi kiasi hicho. Kwa hiyo mchungaji amekaa pamoja na mama mchungaji kama mjane na mgane wa miaka mingi. Na tuliposhikilia yale mapepo yakasema sisi huwa tunaenda kuchukua damu machinjioni na kumwagia kila mara kwenye machinjio hizi za Vingunguti. Lakini baadaye tukashikilia yale maroho ndani yake. Ndipo akasema siku ya send off mama yake sio mchawi, lakini alikasirika mtoto wa binti yake kuolewa. Akaenda akamwapiza. Akachukua ni maeneo yanastawi ndizi, akaenda kwenye shina la ndizi la migomba, akatafuta kimgomba kinachochipukia kikubwa tu saizi hii, akakingoa, alafu akageuza yale majani akageukia chini na mizizi ikageukia juu, shina likageukia juu, akaifunga kwenye hiyo migomba, na akasemea maneno ya kuapiza ya kwamba mwanangu nakutoa, unaenda kuolewa, hii familia ni askofu imeshikamana, lakini wewe utakaa huko kinyume. Hivi umeshaona hicho kitu? Utaninginizwa miguu juu, kichwa chini, na hautasitawi, hautafanana na hiyo familia. Hivi umewahi kuona mtu ambaye ameolewa mahali na hafanani? Siku zote begi lake lina nguo kama anataka kuondoka. Nguo zake ni safi saa zote, yani yupo tayari kutoka. Na hata ukikutana kuzungumza na mume wake akasema kuna siku nitaondoka. Sio wewe, ni roho la Herode ambalo linafuatilia maisha ya kwako, kwa sababu nyota yako ilionekana tangu mashariki. Halo? Unajua baada ya kumwombea yule mama mchungaji, Mungu akamfungua. Lakini safari yetu haikuishia hapo. Tulikwenda kumuona mama yake. Tukamuuliza, mama, ulikuwa na hasira ya namna gani? Anasema kwa kweli mimi sio mchawi, lakini nilikasirika tu. Binti yako nimekasirika tu. Mabibi na mabwana, kuna wakati ambao twende taratibu. Kila mtu ambaye wakati mwingine ana maono makubwa, inaweza ikainuka hasira ya mzazi. Unaweza ukakaa kwenye familia unashangaa baba yako anapambana na wewe au mama anapambana na wewe. Kuna watoto wanaozaliwa baba zao wanawakataa kutoka mimbani completely, anawakataa kabisa. Usifikiri ni yeye anakataa, ni roho la Herode. Na kuna nyota ya kwako imeonekana toka mashariki na ilionekana tokea mbali, na kuna kitu ambacho kinatafutwa ili maono yako yapate kuuawa au yapate kuondolewa. Sio hivyo tu, kuna watu wachache ambao unaweza ukagundua kila mara unasikia mzazi akimwapiza mtoto wake, au ukasikia mama au baba akimwapiza mtoto na kumchukia, na unajiuliza kwa nini mimi nachukiwa kwenye familia hii? Wengine wanaweza wakapewa kila kitu, lakini mimi nachukiwa kwa nini? Ukiona unachukiwa usifikiri ni baba au mama, wala hahusiki, lakini kuna liroho la babu yako vizazi vilivyopita Ambavyo limeona kwa hakika ya kwamba kuna kitu cha baraka kinakwenda kutokea kwenye hiyo familia, na wakati mwingine unapita kwenye hayo mapito magumu. Nilipokwenda nikamuuliza mama, kwa nini ulifanya hivi kwa binti yako? Akasema, kwa upande wa baba yangu huko nilikotoka mimi, na kwa upande wa huyu mwanaume aliyonioa, huyu ndio binti yetu wa kwanza kuvaa shela. Yaani harusi ya kwanza ni hii. Twende taratibu. Nataka nizungumze hivi. Kila mtu ambaye anakuwa wa kwanza katika kufanya jambo jipya kwenye familia, wale ambao ni wa kwanza kwenye kumaliza form 4, pengine ni wa kwanza kufika form 6, ni wa kwanza kufika chuo kikuu, ni wa kwanza kuolewa kwa harusi, ni wa kwanza kuoa kwa harusi, ni wa kwanza kufanya jambo fulani, pengine kujenga, ni wa kwanza kununua gari kwenye ukoo au kwenye familia au kwenye jamii, ni wa kwanza kufanya mambo makubwa ya mabadiliko. Jambo hili nenda kamuulize Nelson Mandela, akiwa Mwafrika wa kwanza ili kutawala Afrika Kusini, ilimgharimu kupambana na roho la Herode kwa miaka 27. Kwa maana nyingine, Biblia inaposema how to hold your vision, lazima ujue kuna roho la Herode ambalo linafuatilia maisha ya kwako na lina hasara kubwa. Wale watu ambao wamekuwa wa kwanza katika kufanya mambo fulani, walioko hapa watakubaliana na mimi, kuna vita vya tofauti ambavyo wanakutana navyo katika maisha ya kwao. Kama kuna washindi wanaonielewa wangepiga makofi ya shangwe na ya vigelegele. Piga yanayoeleweka tena, piga tena, piga tena, haleluya. Yaani ukifika mahali unakutana na vitu ambavyo vinakublock. Kwa nini? Kuna roho la Herode linafuatilia maisha ya kwako. Sasa ninaposema hivi linamaanisha kwamba usishangae katika vitu ambavyo unafanya ukakutana na wataabishaji. Unapokutana na wataabishaji katika vitu ambavyo unakutana navyo, kwa mfano unakuwa ni wa kwanza katika mambo mengi, unakuwa wa kwanza kuleta familia mahali fulani. Wale watu ambao wamefanya vitu wamekuwa wa kwanza kwanza kwenye familia, kwenye matukio kadha wa kadha, uwe na hakika ya kwamba lazima wanakutana, wanapambana kwa kiwango kikubwa, na vita vyao ni roho ya Herode. Na roho la Herode linakana wataabishaji. Ukiwa kwenye organization unaweza ukashangaa kile ambacho pia uli experience, mtu akakuchukia tu ghafla, anakuchukia tu, hataki kukuona, anakuchukia tu, kwa sababu kuna wataabishaji ambao wakati mwingine wako kwenye kila organization, hata kwenye kasma za wachungaji lazima utakutana na mtaabishaji yuko hapo kwa ajili ya kutaabisha. Na twende taratibu. Na hawa wataabishaji ni watu ambao wakati mwingi wanasimama kwa ajili ya kuua maono ya watu. Na hawa wataabishaji wanakuwa kama kizazi kilichoandaliwa tangu kuzaliwa kwao. Ni mtu ambaye asiyetaka wengine wakapata furaha, angetamani kuona watu wakipata uchungu na kuishi maisha ya taabu. Na mtu kama huyu tunaomba sana Mungu asaidie asije akawa mtawala, awe mtu wa kawaida, asiwe na maamuzi ya mwisho. Kwa sababu kama akiwa na maamuzi ya mwisho ni mtu atahakikisha watu wote wanataabika. Twende taratibu. Unaweza ukakuta tangu mtoto anakuwa ana tabia hii. Tangazo moja nalipenda sana la Coca-Cola ambalo analitangaza sana Coca-Cola. Kijana mmoja na mdogo wake akiwa mezani kwenye dining table anamkanyaga, anamtesa tu. Yule anamwambia mama, lakini anamkanyagia chini, mama haoni. Akitoka hapo anataka kuchukua sijui headphone yake juu ya kabati, anaenda anaibeba anaiweka juu zaidi. Ameenda amechukua koka akamnyang'anya, lakini baadaye akaja mkubwa kuliko yeye akamnyang'anya ile koka na akampa yule mdogo. Kwa nini nataka kuzungumza? Tukiwa wadogo tunaweza kwenda kuogelea mtoni. Ukienda kuogelea mtoni, kuna mtu tu anaweza kuja wakati mnaogelea akaficha nguo zenu, na kuambieni mtatoka mtoni mpaka mtakwenda nyumbani kwenu uchi na wala haimsumbui. Huyo ni mtaabishaji. Hivi tunaelewana sawa sawa hapa? Tunaelewana sawa sawa? Mimi nilikuwa nasoma shule ya kijijini, unakwenda na maembe na mahindi ya kukanga, unakutana na mtaabishaji, anakulima mtama, anachukua maembe yote na mahindi ya kukanga, na wewe utashinda hapo. Na wakati mwingine anakuambia dogo kaa hapo, alafu yeye anakula mbele yako kwa haraka haraka. Na uko hapo ni wataabishaji. Kuanzia darasa la kwanza mpaka unafika form 6 ni wataabishaji wako mahali mahali. Lakini kile ambacho naweza kuzungumza juu ya hawa wataabishaji, unaweza ukakuta kuna kila kitu. Ni mtu ambaye amebeba roho ya taabu, kwa maana ni mpitishaji wa mateso ya watu.
Lakini nataka nisimame kwenye madhabahu hii asubuhi ya leo niwatangazie wale ambao mnakutana na vikwazo kwenye maisha ya kwenu, Mungu aliyemwokoa Yesu na mkono wa Herode atawaokoa na ninyi. Kama kuna washindi hapa wangepiga makofi ya shangwe na ya vigelegele. Na mimi nataka nikwambie, kwanza wewe ni mtu mwenye kisimati na nyota. Wewe sio mtu wa kuishia karibu, ni mtu wa kwenda mbali sana. Kama Mungu alikushindia tangu zamani, hata huyu wa leo hata kuweza. My God, my Lord. Ndipo ninaposema ukikutana na hali ya kawaida isiyokuwa ya kawaida wakati unaendelea na maisha ya kwako, na ukakutana na vikwazo katika maisha ya kwako, namna ya kushinda ni moja tu, ni kukumbuka ulikotoka. Kama Daudi alivyosema, Mungu aliyeniokoa na dubu na simba ataniokoa na Mfilisti huyu. Sijui kama kuna watu washindi hapa, mabibi na mabwana. Kama ningekuwa ninahubiri asubuhi ya leo, ningesema hivi: Yesu Kristo kama maono yake hayakufa na ya kwako hayatakufa. Kama Herode aliyeipika akapigwa na michango akafa, na mimi ninasema Herode wako hatasimama, Herode wako hataua maono ya kwako. Wako wapi washindi wanaoweza kumpigia Jehova makofi? Nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu, waambie Herode wako hataua maono ya kwako, Herode wako hataua maono ya kwako. Mungu yule aliyemwokoa Daudi, Mungu yule aliyemwokoa Yusufu, Mungu yule aliyemwokoa Danieli, Mungu yule aliyemwokoa Shadrach, Meshach na Abednego kwenye moto, Mungu yule aliyemwokoa Sara, Mungu yule aliyeokoa Waebrania, huyo Mungu wa Waebrania ni Mungu tunayemhubiri hivi leo, atakaye kukomboa. Maono yako hayafi. Ninasimama kwenye madhabahu hii nasema maono yako hayafi, maono yako hayafi Baba, maono yako hayafi. Wewe ni mshindi na zaidi ya kushinda. Roho la Herode linalofuatilia maisha yako tunalivunja kwa damu ya Yesu. Wanaoshangilia nasema tena, pokea neema ya Bwana. Nasema pokea. My, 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 my. Ninasimama madhabahuni pa Bwana, ninawatangazia ninyi wote mpaka kule nje, wale ambao nyota zao zimefuatiliwa, nyota zao zimefungwa na vitambaa vya sanda, maibada ya mazishi yaliyofanyika kufunga riziki zenu. Ninaposimama kwenye madhabahu hii, hakuna kifungo kinachobaki. Wanaopokea kisimati tena, wanaopokea kibali tena, wanaopokea ushindi tena, wanaopokea neema tena. Ningewaona watu ambao wanasema leo tunaiacha na roho ya Herode, ninaitenga nafsi yako na roho ya Herode. Mateso ambayo yamefuatilia maisha yako, mambo ambayo yamekuwa blocked mara kwa mara, watoto wako hawatakutana na roho ya Herode. Kazi yako haitauawa na roho ya Herode. Watoto wako hawatakufa na roho ya Herode. Wako wapi washindi hapa ambao wanasema maono yangu hayafi? Piga kelele, sema maono yangu hayafi. Ninasimama hapa nasema biashara yako haitakufa mama, ajira yako haitakufa. Yale maroho ya Herode yanayowafuatilia watu ya kitaifa, ya kijamii, hayatagusa maisha ya kwako. Haijalishi ni wakati upi unapita, mateso ambayo umening'inizwa nayo, iwe ni kwenye familia, iwe ni kwenye ndoa, nasema your past is over. Your past is over. Your past is over. Wako wapi washindi hapa? Piga makofi kama mpao, piga vigelegele tena, piga, piga, piga. Ninasimama madhabahuni pa Bwana, ninawatuma malaika wa Bwana kama roho watumikao, wale malaika waliotumwa kwa Yusufu, wale malaika waliozuia mamajusi, hao malaika wakazuia uchawi, wakazuia mapepo, wakazuia fitina, wakazuia laana, wakazuia magonjwa, wakazuia wakuchukiao, wakazuia kila watu ambao wanasimama kinyume cha kwako. Nasema maono yako hayafi. Mbeba maono hafi. Wako wapi washindi hapa ambao wanapiga makofi ya shangwe? Nasema maono yako hayatakufa. Haufi asubuhi, haufi Jumatatu leo, hautakufa Jumanne, haufi Jumatano, haufi Alhamisi, haufi Ijumaa, haufi Jumamosi wala Jumapili. Wewe sio wakufa, maono yako yanaendelea mbele. Yule Mungu aliyekuokoa na surua atakuokoa na mtaabishaji wa kwako. Yule Mungu aliyekuokoa kufa ukiwa mimbani, yeye atakuokoa hata leo. Yule Mungu aliyekusaidia ukasoma atakusaidia mpaka kesho.
Piga vigelegele, sema haleluya. Roho ya Herode haina mamlaka juu yako. Ndipo Yesu akamwambia, ndipo malaika akamtokea tena kule Misri alipokuwa mkimbizi. Na mimi ninataka niseme, Mungu aitengeneze Misri ya kwako na uwekewe mahali pa mapumziko ya kwako. Mungu atakuhifadhi. Wataingia watu kwenye kikao kwa nia moja cha kukujadili ufukuzwe kazi kwenye baraza la maadili. Wengine watakuwa na posho wamechagawana, lakini Bwana atapindua kama mapinduzi. My God, my Lord, katikati ya watesi wako Bwana atakuinulia marafiki. Katikati ya watu wanaokwenda hapo Bwana atawachafulia ndimi wale waliokubaliana kukuangusha. Yeye Bwana atakupandisha. Washindi wangepiga vigelegele, washindi wangeshangilia. Haleluya, haleluya. Mungu atakuinulia Misri ya kwako itakayokulea. Maono yako yatalelewa, maono yako yatalelewa. Na ndiposa malaika wa Bwana akamwendea Mariamu pamoja na Yusufu kule Misri, akawaambia, pandeni kutoka Misri, nendeni Israeli, Jerusalem, maana wale walioitafuta roho ya mtoto wamekwisha kufa. Na mimi nataka nikuambia kwamba wale walioitafuta roho yako hawataendelea kukutesa. Wewe utasimama na kuendelea mbele. Maono ya kwako yatasimama, plani zao zitakufa, nguvu yao itakufa, hekima yao itakufa, maarifa ya watesi wako yatakufa. Kipindi chao cha utawala kitapita, lakini maono yako, my God, my Lord, maono yako ni zaidi ya utawala. Maono yako yatakwenda mbele kuliko umri wa mfalme, kuliko umri wa mtawala, kuliko umri wa bosi wako, kuliko umri wa mtaabishaji wako. Wewe utasonga mbele. Wako wapi washindi wanaosema ninasonga mbele, ninasonga mbele? Piga makofi, sema haleluya. My God, my Lord. Simama kwa miguu yako, nataka kuomba na watu wachache. Kuna watu ambao tangu mmezaliwa, yani ni kupambana na wazazi. Kuna watu ambao wamepambana na wazazi wao. Na nataka nikuambie, hata kama ni mama, hata kama ni baba, mtangazie tu msamaha, kwa sababu sio yeye, ni roho la Herode lililokuwa linatamani kuyaharibu maisha ya kwako na uharibikiwe. Lakini kuna watu ambao kiukweli wana vita katika kazi, lakini kuna wengine ambao wana vita katika ndoa. Nataka kuomba pamoja nao asubuhi ya leo. Kuna maroho ya Herode yanakuja kudisturb your vision, maono yako, na imetumia gharama kubwa, a very strategic plan. Na kuna wengine mna fitina makazini makubwa, likitoka hili linatengenezwa jingine, likitoka hili linatengenezwa jingine. Usiogope. Mungu ni Mungu aliye mwaminifu sana. Yeye aliyemshindia Yesu atakushindia na wewe. Na mimi nasema nyota yako itang'aa milele na milele. Nyota yako itang'aa. Ninatangazia mng'ao wa nyota yako. Kwenye biashara utang'aa, ofisini utang'aa, kwa watoto utang'aa, uzao wako utang'aa. Nyota yako itakaa hata milele, haitaondolewa kwa jina la Yesu Kristo. Jesus. Inua mikono yako juu. Rudia maneno haya pamoja nami kwa sauti kubwa. Sema, Bwana Yesu, wewe ni Bwana wa mabwana na Mungu wa miungu. Nimelisikia neno lako. Wewe ni Mungu wa ajabu. Roho yangu inakuadhimisha, moyo wangu unakuabudu. Umesema nami waziwazi. Ninakuja mbele za uso wako, e Bwana. Ninatubu na kuungama. Yamkini nimenungunika, nikakata tamaa katika vita ninayokutana nayo katika familia tangu kuzaliwa mpaka sasa. Nimepita kwenye vita vingi na kila mara nimekuwa mtu wa kukataliwa. Lakini leo nimejua ninapambana na roho ya Herode. Nyota yangu ilionekana zamani kabla kutoka mashariki, na leo ninasimama pale ambapo nyota yangu ilifungwa.
Ninaifungua tena maono yangu, ninayahuisha tena kwa damu ya Yesu Kristo. Roho za laana, mapepo ya kila namna, manguvu ya kuzimu, roho za mauti, roho la mpinga Kristo, roho la Herode linalofuatilia maono yangu, kufisha maono yangu, kwa damu ya Yesu tunakupinga hivi leo. Hekima yako sio kitu, maarifa yako si kitu, ufahamu wako si kitu, nasi tunauvunja kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nguvu za giza, roho za mauti, laana zote, kila mahali ambapo roho ya Herode inawatumia wataabishaji kutaabisha maisha yangu, au kwenye familia, au kwenye ndoa, au kazini, kwa damu ya Yesu, roho la mateso toka ndani yangu, achia maisha yangu, achia uwezo wangu wa kufikiri, achia njia zangu, toeka sasa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. E Bwana, ninainua nyota yangu, ndio kisimati na bahati na neema na kibali. Ninajitangazia asubuhi ya leo kuvalishwa kibali kama kibali cha Esta, kama kibali cha Danieli, kama kibali cha Yusufu, kama kibali cha wateule wako Waebrania. Ninasimama mbele za uso wako, ninakataa roho la kukataliwa, kila maapizo, maski za kuzimu, kila aina ya machapa ya mpinga Kristo, roho la mateso, maapizo, manuizo, manguvu ya giza yaliyofunga maisha yangu, toeka sasa, achia maisha yangu, toka roho ya Herode, toka roho la mateso, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu inua sauti yako mbele za Bwana, kila mmoja. Hebu anza kuombea maono yako. Maono yako yatang'aa, utang'aa kama mwanga wa anga. Bwana ataweka mng'ao wa nyota yako. Bwana ataweka mng'ao na nuru ya kukuzunguka. Hebu ombea maono ulio nayo. Inua sauti yako, omba kwa sauti kubwa kwa dakika hizi chache. Paza sauti mbele za Bwana. Hebu omba mbele za Mungu wa Ibrahimu. Ng'ang'ana na Jehova asubuhi ya leo. Jesus, Jesus. Bwana Baba, asante kwa ajili ya watoto wako asubuhi ya leo ambao wanasimama madhabahuni pako kwa machozi na kilio na kwa maombi, Bwana wa mabwana. Nami ninainua mikono yetu ya kichungaji juu yao. Ninasimama kinyume na roho la mateso, roho la utaabishaji, kila aina ya manguvu ya giza, roho la Herode linalotenda kazi mahali mahali, la mauaji na kufa, linalofuatilia maono. Baba, tunavunja hayo manguvu ya giza, roho za mauti na kuzimu, tunavunja kwa damu ya Yesu Kristo.
Toeka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunavunja nguvu ya giza, roho za mapepo, roho za laana, roho za mauti, hekima yote ya kuzimu tunavunja kila mahali ambapo wanazingirwa na watu wabaya mahali mahali, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti mwana wa Mungu. Tunavunja vifungo, tunavunja nira, tunavunja laana, tunavunja maagano ya mateso, roho za laana toeka, toka, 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 achia watu hawa, toeka kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninasimama mbele za uso wako asubuhi ya leo, nami ninawafunika watoto wako hawa mahali ambapo wanapita, kila mahali ambapo wanaenda. Baba simama, Baba simama, Baba watetee, Baba washindie, watetee Mungu wa Ibrahimu, waandalie Misri ya kwao, wape mahali pa kupumzika. E Bwana, ninakemea kila mateso, kila laana, kila misiba ambayo inasimama maishani mwao kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Mapambano ya kila namna, vita vinavyoinuka juu ya maono au kwenye ndoa au ofisini au majirani wanaoinuka kupambana na mtoto wako, roho za kichawi mahali popote ambapo hapo, Baba ninavunja hayo maroho ya kuzimu na laana kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu za giza, nguvu za mapepo, laana za kila namna, toeka, achia watu hawa. Baba, ninawafunika na damu yako ya thamani, nafunika maisha yao, na siku hii ya Jumatatu ikawa ya baraka kwao. Juma hili ukawalinde, e Bwana, uso wako uende pamoja na watoto wako. Pokea dhabihu na sadaka hizi, ili e Bwana uzifanye kuwa baraka maishani mwao. Wabariki watoto wako waingiapo, wabariki watokapo, uzitakase na kuzituma dhabihu na sadaka zao zikaifanya kazi yao. Lakini e Bwana, kwa neema yako ya kimbingu ubariki kazi za mikono ya watoto wako. Bariki kila mmoja asubuhi ya leo kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen. Alafu naomba uinue mikono yako juu, umpokee mbaraka wa Bwana unawekwa kwetu na mchungaji Rahel Aweso. Karibu mchungaji kuwabariki watu hawa kwa mbaraka wa Haruni. Na ninajua ya kwamba Mungu anakufungua na roho ya Herode. Kesho, kesho, kesho usikose. Tunataka kuchambua in detail watu wanaokuzunguka wenye roho ya Herode wana dalili gani, ili uwafahamu na Mungu akuepushe nao, na ukikutana nao maono yako yasife. Ninakuomba usikose kesho. Inua mkono wako, pokea mbaraka wa Bwana.
Pokea baraka zake Mungu, ninyi nyote mnaomwamini na kumtegemea. Bwana Mungu akubariki na akulinde. Bwana Mungu akuinulie uso wake na akuhifadhi. Bwana Mungu akuinulie uso wake na akupe amani. Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Asante mchungaji, naomba uketi, na wakati wa sasa uchukue sadaka yako ya baraka, sadaka ya pekee sana. Unaposimama mbele za Mungu ukimwambia Mungu katika roho na kweli, nisaidie Mungu nibebe maono yangu. Hebu mwambie Mungu asante ulivyonipigania tangu kuzaliwa hata hivi leo. Chukua sadaka yako ya baraka na moyo wako unapotafakari kwenda mbele za Bwana. Na utatoa zawadi gani Mungu aliyekuokoa na kila hatari za maisha katika maisha ya kwako? Zawadi.